Katibu wa CCM wilaya ya Nyamagana Bwana Godfrey Kavenga amewataka wanachama wa CCM wenye vigezo kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka huu wa uchaguzi.
Ni kama timu za mpira zinavyosajili wachezaji, kwamba timu za mpira zinasajili wachezaji ili kuwapata wachezaji bora kuendana na ligi kwa kipindi kilichopo. Sasa na sisi tunaenda kusajili ligi ya kisiasa, kwa maana kufanya uchaguzi kuanzia kwenye mashina mpaka ngazi ya taifa. CCM oye! Sisi tulichaguliwa 2017 na leo tunamaliza muda wetu, kwa maana kwamba wale ambao tutakuwa bado tuna nguvu na tunahitaji kugombea nafasi hizo, au tunataka kupanda nafasi ya juu yake, au nataka kushuka labda kulingana na umri, asema mimi nataka nikawa mjumbe wa serikali ya mjumbe wa shina, basi unaweza ukaenda ukagombea kwenye kamati ya uongozi ya shina.
Aidha, katibu huyo amewataka wanachama na viongozi waliopo kuepuka kasoro za kimaadili zitakazopelekea wajumbe wasiostahili kuwa viongozi.
Kwa maana hiyo sasa, ili kufikia adhima hiyo ya kufanya uchaguzi ulio makini zaidi, tunatakiwa kuepuka kasoro mbalimbali ambazo zinaweza zikatuharibia uchaguzi wetu. Sisi kama watendaji na ninyi viongozi mlioko kwenye nafasi zenu, tuepuke kasoro zote zinazogusa maadili na utendaji ambazo ndizo zitasababisha watu wasiostahili kupenya kwenye nafasi hizo. Na kama alivyokuwa nasema mwenyekiti kwamba nawaombeni sana, endeleeni kuzingatia maadili ya chama chetu, na chama chetu kina misingi imara sana, kina maadili mazuri sana. Kwa chama makini kama CCM, hii ndiyo fursa ya kujipanga upya kwa kuwaondoa viongozi waliochoka, waliochakaa kifikra, wasio na msimamo thabiti na wasiowajibika katika dhamana zao. Si mnanielewa hapo? Kwa chama makini kama CCM, hii ndiyo fursa ya kujipanga upya kwa kuwaondoa viongozi waliochoka, waliochakaa kifikra, wasio na msimamo thabiti na wasiowajibika katika dhamana zao. CCM oye! Kwa hiyo fursa hii tusije tukakosea.
Kikao hicho cha kamati ya sekretarieti kikaibua changamoto na kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wa kata ya Mabatini.
Kumekuwa na kero mgambo wa jiji, wakiwemo mchanganyiko na maaskari kuja kuwapiga wananchi na kuwanyang'anya akina mama, wanapiga hadi na vitoto mgongoni na virungu kuanzia saa 2 usiku kuendelea. Mjumbe yote au mwananchi yote akitaka kutetea na anakamatwa anaswabiwa kwenye defender.
Moja, wenye viti wa mtaa hawana ushirikiano na wananchi. Kwa mfano iliyo hai, wenye viti sasa hivi ukiwafuata wana majibu ya ajabu, ambapo inapelekea watu huku nje wana vilio vikubwa sana, tena hususan hii kata tuliyopo sisi. Wametengeneza siku hizi ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ni swala la msingi, hatujalikataa, lakini kwa maagizo ya Mheshimiwa DC alivyoagiza, wanaenda kinyume na maagizo ya Mheshimiwa DC alivyoagiza. Mheshimiwa DC na mnukuu alisema, wenye viti muende mkapange safu yenu ya ulinzi na usalama kwa kupitia mabalozi. Maana mwenyekiti hawezi akawajua watu wote wanaokaa mtaani kwake, ila balozi anaweza akawajua, maana mabalozi ndio wanakaa na wale watu. Mwenyekiti alichokuwa anatakiwa kufanya yeye, alitakiwa aende kwa mheshimiwa balozi, balozi ndio achukue wale vijana awalete huku waje kulinda. Unakuta mtu anafanya kazi kwenye bekari hata ya Misungwi au bekari yoyote, amekuja saa 6 usiku, kitakachomkuta hapo barabarani atapigwa.
Mimi niseme nimeyachukua haya yote mliyoyasema, nitayafikisha kwenye mamlaka yanayohusika ili tuone tunafanya. Lakini Mheshimiwa Diwani, unao nafasi ya kukaa na wenyeviti wako wa serikali za mitaa. Kwa hizi kero zingine ambazo zinasemwa semwa hapa juu ya ulinzi shirikishi na nini na nini, hebu tunaweza tukazimaliza sisi wenyewe. Tusisubiri mpaka viongozi wa juu waje. Kiongozi wangu amesema kwa machungu sana, wenye viti, kuna wenye viti wengine wa ovyo. Amesema Hebu tubadilike. Mimi sema kuna muda wa kujisaisha. Tunao nafasi kubwa ya kufanya masaisho. Kama hatuzitaki hizo nafasi, basi tunaweza tukasema hatuzitaki. Na sisi tukiona kama kero ikizidi sana, kama tukiona njia ni ndefu sana ya kuja kufikia hatua ya kukuondoa, tutamwagiza tu hata DC usimame kwa muda tu hata mwaka mmoja na kidogo mpaka tufikie uchaguzi. Sitakuwa nafuu.
Kutoka kata ya Mabatini, wilaya ya Nyamagana, Sebastian Salum, Smile Media.